Tunainamisha vichwa vyetu. Ni nani atasema mchana hii ya leo, ni kweli nimekuwa mdhaifu? Tumesikia neno ambalo linasema eti kutafuta kwa bidii. Ndugu yangu, dada yangu, unenekwa huko pale, umeshajisahau ya kuwa uliaminiaka. Madhaifu imeongezeka yule ya madhaifu. Ni wakati yako ya kumwambia Mungu, nisamehe, nitie nguvu, nisaidie, unipatie zile nguvu tena za kukuishia wewe, unipatie nguvu za kukutafuta kwa bidii. Unaweza ukasimama na miguu yako miwili, tuombe pamoja. Mungu angaliki na hapana zile nguvu. Mungu angali anasaidia. Ni kwako kumwelezea, mwambie Mungu, ni kweli kama kuko mwenye umezungumzia ni mie, nimeshindwa, unishike mkono tena, unirudishie tena. Tuko mwakati ya kurudishiwa. Dada yangu, Mungu awabariki wa ndugu, Mungu awabariki wa dada, kila mmoja mahali ambapo anakuwa, utapaza sauti mbele za Mungu, umwelezee Mungu maisha yako. Tuombe Mungu. Baba yetu mpendwa, tunakusha tena vile tulivyo, ukiwa kwenye kiti chako cha rehema, ukiwa Mungu usiyeshindwa, ukiwa Mungu mwenye uwezo, nakusha vile nilivyo, nikiomba damu yako Baba iliyomwanga pale Kalvari, ambaye ingaliki natenda kazi hata sasa, unioshe Baba, unishike mkono kwenye nimeshindwa, kwenye nimekuwa mdhaifu. Baba yangu, nipatie kukuishia wewe, nipatie uamsho ndani ya moyo wangu, nipe nguvu ya kutafuta usiku na mchana, ya kutafuta uso wako, ya kubakia ndani ya uwepo wako Baba. Na kuomba Senye, mifuto yote ya ulimwengu ikatizwe mbali ndani ya jina la Yesu Kristo. Acha vibambazi vyote vya kuzuia, ili Bwana wana na binti zako wasikuishie, ili Bwana tusikuishie. Baba, uvipishe mbali. Kumbuka wenye ni wagonjwa, wenye shida mbalimbali uzitatue. Asante Bwana, sababu utatutendea yote kwa wema. Chini ya damu. Ndugu yetu Juste ataweza tuombea rehema pia na kufunga mkutano kwa maombi. Karibu kwa maombi.
Upewe sifa mwamba na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Umeongea mengi juu ya taifa lako Senye. Tunasema Baba, utupatie kuishi ile neno ambalo tumesikia.
Oh Seigneur.
Limegusa maisha yangu, limegusa maisha ya dada, limegusa maisha ya ndugu. Senye, ile damu yako ambayo ilimwagika kwenye msalaba Kalvari, tukijua kwamba ilimwagika kwa kutuosha na kututakasa. Senye, tukijua ingali inatenda hiyo kazi hiyo hiyo ilitenda kwa mwanzo, acha iendelee kutuosha.
Amen.
Senye, tumejikuta mioyo yetu imeregea, hatujiweze, hatustahili tena Baba.
Oh Seigneur.
Shuka tena we peke Senye, uendelee kutuumbia kiu tena neno lako, utukamilishe, kwa sababu tumejikuta tushenda mbali na kutaka kwako, e Mfalme, tukijua wewe ndio mweza yote.
Amen. Vraiment.
Senye, na kwanza tulikuita na tunafika tena mwisho ya ukomo, tunasema Baba, acha jina lako lihimidiwe.
Amen.
Basi kama kesho tena itakuwa Baba, acha we peke ushuke tena utumikishe tena mtumishi wako, yalete tena kila ambacho kinahitajika juu ya maisha yetu.
Amen. Oui.
Senye, yote tunayaacha mikononi mwako, tukijua tutaenda kwa wema. Wenye wanataka panda upande nao, na wenye wanataka shuka ushuke nao Senye.
Amen.
Wakati tena kesho tutaonana tena, sifa shangwe zitakuwa zako Baba zipekee.
Amen.
Yote naomba nikisema tutaenda kwa wema, mu jina la Yesu Kristo nasema amen.
Amen. Tutaweza kukaa na Mungu wetu apewe sifa na abariki mtumishi wake ndani ya jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Pia tunawakumbusha ya kuwa mtumishi wa Mungu iko mkazi ya Mungu, maombi yenu ni ya lazima juu yake. Mungu aendelee kumtia nguvu na atumike pamoja naye.
Amen.
Alisema atalinda wasafiri kwenda na kurudia. Hivi siku ya kurudi ikifika, tutamwona katikati yetu. Mungu wetu apewe sifa. Acha basi tuende na amani ya Bwana.
Tuonane tena kesho saa 7 kamili za mchana.
Naweka mbele